Wa Katoliki.
Kwa sababu ni mama yake Yesu, na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni.
Kwanza wanasema ni mama yao alienda mbinguni. Sijui alienda lini aje. Endelee.
Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako
Wanaambiwa ukichukua picha ya Bikira Maria uweke karibu na kitanda chako.
kutakukumbusha umuombe
Unaona hiyo? Ati umuombe. Itakukumbusha umuombe.
kila unapokwenda kulala na uamkapo, atakuwa pamoja nawe na kukulinda, atakuombea kwa Yesu.
Unaomba Maria. Unaomba Maria. Maria atakuwa pamoja nawe. Maria atakulinda. Ndio nasikia wanasema Maria mama wa Mungu tuombee. Sasa wewe nikuulize, hiyo kwa Biblia utapata wapi? Si kama mko wa Katoliki hapa, si mtoe kwa Biblia hiyo. Lakini kwa sababu kwa Biblia hakuna, inapatikana kwa dogma za Katoliki. Sasa enda nayo uambie, usimame hapo mbele. Hiyo doktrini yenu ni ya uongo. Ndio utajua kwa nini Yesu aliingia sinagogi wakaenda kumtupa huko. Hata akija leo aende Catholic watamtupa tu. Haya, kuna wengine wenye swali. Ubatizo, ulizeni maswali. Hali ya wafu, uliza. Nitakwambia hiyo yote hizo vitu zote nimesema hapa. Kama kuna mtu ana swali, uliza. Kuuliza swali si ujinga. Mupe maiki. Habari.
Nzuri.
Naitwa Dasha. Wewe?
Naitwa Muliongi.
Murioki una swali? Uliza.
Swali langu ni rahisi sana lakini mimi lanishinda.
Ni gani hilo?
Watu hukufa.
Watu hufa ndio.
Alafu unaona katika ile ni theology hapo chini imeandikwa rest in peace. Sasa nauliza, yaani kuna wale Mungu anachukua wa rest in peace na wengine wakae makaburini ama namna gani?
Hakuna, hiyo ni fundisho la uongo. Sasa rest in peace na unaenda huko kuchukuliwa na mswa na mchwa. Una rest in peace kwa huko, uko peke yako huko, umenyamaza. Hiyo kuna peace iko hapo? Hakuna mahali hiyo, hakuna kwa Biblia. Hiyo ni maneno ya watu tu. Ndio zinaitwa dogma za uongo. Ziko kwa mdomo, kwa Biblia hakuna. Umeelewa? Asante.
Alafu swali lingine, unaona mtu anabeba na msalaba, yaani amewekelea ati naenda tu akisema ati naomba sijui nini.
Anabeba bao. Hebu mpe huyo 1:18 Wakorintho wa kwanza. Biblia inapozungumza msalaba haizungumzii bao. Unaweza kuwa na bao na wewe hata neno la Mungu una. Hebu soma.
Inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu.
Ndio. Kwao ni nini? Bali ni nini? Mpe. Hiyo ndio msalaba, neno la Mungu.
Okay, asante.
Umeelewa eh? Unaenda kanisa gani wewe? Haya. Kuna mwingine mwenye swali? Swali. Hawa watu wa Sade na watafuta, lakini wamekaa wagumu. Hawataki kuuliza swali, hawaamini. Mnatakaje? Kama nimedanganya simseme nimedanganya. Kama unataka kujua Sunday nani kaanzisha, ni siku ya ibada ya nani? Kaa nikuonyeshe. Si ya Mungu wala malaika wala mtume. Hakuna mtu amewahi ambia watu endeni kanisani Sunday, hakuna. Ni mwanadamu tu aliweka siku ya Sunday. Na hiyo ndio alama ya mnyama. Watakapoipitisha iwe ndio sheria, na itapitishwa tu. Hii corona imekuja kutengenezea hiyo njia. Hii corona kazi yake ni kuangusha uchumi wa dunia. Baada wataita mkutano. Sikiliza, hiyo nakutabiria mbele na utaona itafanyika. Uchumi wa dunia ukishaaguka, mkutano utaitwa wa kuokoa uchumi. Watawena waone ya kwamba dunia kwa wiki kuna siku 7. Lakini siku 3 zinaenda na ibada. Friday, Saturday, Sunday zinaenda kwa ibada. Kwa hivyo siku za kazi zimebaki 4. Na vile uchumi umeanguka, siku 4 haziwezi saidia. Watu wanatakikana wafanye kazi siku 6. Kwa hivyo pigeni kura, ile itapita ni Sunday. Na watu wote wataabudu Sunday, wawe Waislamu, wawe nani. Siku ya ibada itakuwa ni Sunday, sheria ya dunia. Hapo ndio dunia itakuwa imepokea 666. Usidanganywe na mtu 66 ati ni namba ya simu ama namba ya ati ni corona. Ni hiyo Sunday. Kuna mtu wako pale ambaye atapitisha hiyo sheria, amevaa kofia yenye iko na ghorofa 3, inaandikwa Vicarius Filii Dei.
Na Biblia inasema hesabu yake ya hiyo jina ni 666. Andika hiyo Vicarious Every Day, weka andika na Roman numbers, alafu fanye hesabu inakuja 666. Ndio hiyo. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Wachungaji wote kimya. Alafu zade muende mpeleke sadaka huko. Muone mtakuwa mnajielewa. Wote wewe unataka kuniambia mtu akae siku ya kwanza anadanganya kwa madai yao, ya pili anadanganya kwa madai yao, ya tatu na bado wamenyamaza. Hao ndio utakubali useme ati kwamba hata ni wachungaji? Sasa wanachunga nani? Sasa mtu mwenye anadanganya kwa Biblia anaitwa ubwa mwitu. Hebu nipe 10:12, kitabu kinaitwa Yohana. Ukiona mchungaji kwa mfano leo Muislamu akuja hapa aseme Yesu si mwana wa Mungu, alafu hakuna mtu yoyote anatokea kuleta hoja Yesu ni mwana wa Mungu, atakuwa ubwa mwitu amebeba watu. Maana Uislamu ni ubwa mwitu. Soma hiyo.
Inasema mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Hey, mtu wa mshahara wala si mchungaji, Ehe. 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 Safi. Hey. Hey. Twende.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Hey. Hey. Wala si Anataka tu pesa. Sasa kama wewe ni mchungaji wa kweli na unasema nimedanganya, Sunday haipeleki watu Babeli, ni proof wrong. Sunday mwenyewe anaitwa Constantine. Constantino, huyo ndio mwenye Sunday. Na Sunday ni siku ya Katoliki. Mtu yoyote ambaye anaenda kanisani Sunday ni Mkatoliki. Unapiga ka. Chukua Catechism kurasa wa 133. Sikiliza, Katoliki walibadilisha siku ya Mungu, wakaitoa Jumamosi, wakaileta Sunday. Mungu amesema Jumamosi ni siku ya ibada. Watu ambaye ni watakatifu, elewa, andu aria ahonoku mathiaga kuabudu thabatũ. Kwanza ni mahonokete, ti ati marathi makahonoke, si ati wanaenda wakaokoke, wameokoka. Kwa hivyo sabato ni ya waliookolewa. Usifikirie tutaenda sabato ndio ukaokoke. Okoka ukaabudu. Unaona? Unaokoka ndio ukaabudu. Kwa hivyo walioabudu sabato ya Mungu kwa Biblia yote kuanzia mwanzo hakuna hata mtu mmoja wa Sunday, na kama ako juhuni mtoe mundu umwe wa Sunday hau. Kwanza hii Biblia hii kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mtu amewahi uliza sabato ni lini. Kama kunaye uliza. Hapa ndio utaanza sabato ni lini, hajui. Lakini Biblia hakuna mtu hajui. Wote wanajua sabato ni Jumamosi. Hawa wa Nairobi ndio hawajui, kwa sababu wameachia wachungaji Biblia, wenyewe hawasomi. Soma hiyo.
Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Twende.
Katika Agano la Kale Mungu aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Katika Agano la Kale Twende. Ndio.
Siku ya saba ilikuwa siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Hey. Ndio. Ehe. Twende.
Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa, Ilibadilishwa, ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Katika Agano Jipya ilifanyaje? Ilifanyaje? Ikawa Naona ilikuwa Jumapili baada ya kubadilishwa, haikuwa Jumapili, walibadilisha. Kubadilisha ndio walibadilisha. Haya, mpe maiki. Habari yako?
Salama sana.
Naitwa Dasha. Wewe?
Naitwa Humphrey.
Swali yako?
Swali langu sijakuja kupinga, nataka kuelimishwa
Naam. Unataka kuelimishwa
kuhusu maombi ya mfungo.
Maombi ya mfungo.
Maombi yapi ambayo ni kamili ya mfungo? Maana mtu husema amefunga siku 2, siku 3 ama siku 1. Kufunga kwa halali ni kupi?
Unajua unapofunga lazima uwe unafungia nini? Kufunga iko. Na wewe ndio unajua unafunga ndio nini. Hebu mpe huyo 6:16 Mathayo. Wewe ndio unatakikana ujue, mimi leo nina haja na Mungu, ninataka ABCD. Sasa unafunga. Wewe ufunge na usiambie mtu. Usitutakatie kwa TV kama Waislamu.
Inasema tena mfungapo
Hey.
Tena mfungapo
musiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Ndio. Safi.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Twende.
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ndio. Safi. Atafanyaje? Atafanyaje? Haya, mpe maiki. Hiyo sasa, hiyo ni mambo yako wewe na Mungu.
Okay.
Kwa hivyo unajua ya kwamba mimi kuna jambo nahitaji kwa Mungu. Unafunga, kufunga iko, lakini nakuwa ni wewe na nani? Na usionekane na watu umefanyaje? Umefunga. Kwa hivyo usiseme nakaa tu hivi eti sasa nimefunga mimi.
Okay. Hilo nimeelewa. Lingine.